Oi, kama kawa, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, niko na Gaddafi one more time. Baada ya safari collab ametutiza, ashatuonyesha kwamba kuna kikubwa kinakuja 2023, inaweza kuwa ni miongoni mwa miaka ambayo kama kaipania hivi, lakini pia kuna kilichokuja kuonekana kwamba tayari kuna international collab ishaanza kutusogezea. Hebu tuambie so far kwa mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako? Tunakuja kwenye 23, nimeona umekuja kucheck tuzo zinavyoandaliwa kwa ajili ya siku ya kesho. Hebu tuambie progress za kwenye muziki so far sasa hivi kwa jinsi unavyoona ukilinganisha na miaka iliyopita.
Mziki unakuwa kila siku kwanza, because mwanzoni ilikuwa unaweza kuona sasa hivi Tanzania wasanii wanatoka at least. Zamani ilikuwa kwa mwaka unaweza kupata msanii mmoja tu kwamba ametoka na anakuja kuwa msanii kupata hii song ni msanii mmoja wawili, lakini sasa hivi unaweza kuona vijana wadogo wengi wanakuja. Sasa hivi ukitaja wasanii utataja wasanii kibao, Dayo, sijui kuna nani, kuna Kosa nani nini. Sasa hivi at least tuna uwezo wa kutaja wasanii because mziki umekuwa, yani kuna namna ambavyo it's easy to do everything, kushoot, kuingia studio, manake industry imekuwa. You understand? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini pia kwangu mimi safari yangu ya mwaka jana hadi mwaka huu imekuwa ni kubwa sana because nimefanya vitu vingi sana, nimeweza kuji establish mwenyewe kama msanii personal, kufungua record label yangu, kuwa na wasanii, kuwa na vitu vingi sana.